Msikilizaji, ninakukaribisha kwenye kipindi cha Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana, kinacholetwa kwako naye mtumishi wa Mungu Mchungaji Raphael Joshua wa Kanisa la Pentekoste Tanzania, Parishi ya Kiluvya kwa Komba. Na sasa yupo tayari kuendelea na mafundisho ya neno la Mungu kuhusu vita vya kiroho. Karibu ungane naye kwa lisali moja lililotengwa kwa ajili yako. Karibu msikilizaji.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naitwa Mchungaji Raphael Joshua, kanisa la Pentekoste Tanzania, parish ya Kiluvya kwa Komba. Mwambie rafiki yako na ndugu yako umpendaye sana, mwambie Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana iko hewani. Ni kipindi kizuri ambacho Mungu ametupa nafasi tena ya kukaa na kutulia, ili Mungu aweze kusema na sisi kwa ajili ya vita ya kila mmoja wetu anayeishi hapa duniani. Wewe unayenisikia na wale ambao watanisikia kupitia wewe utakachokuwa umejifunza ukawaambie, hakuna vita isiyokuwa na mwisho, na mwisho wa vita huwa ina matokeo mawili tu, kushindwa au kushinda. Kwa hiyo duniani wapo watu wawili wanaoishi, wale walioshindwa na wale walioshinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale walioshindwa maisha yao huwa ya huzuni, hawajui furaha ya kuishi duniani, hawana tumaini ya kesho yao itakuwaje. Wale walioshinda wana relax na kuiona dunia ni nzuri, wanaomba wasife haraka. Hebu sasa tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru Mungu kwa ajili ya uaminifu wako. Tunakushukuru Mungu kwa upendo wako wa ajabu mno. Sante kwa rehema na upendo wako wa ajabu, unatupenda. Wewe ni Mungu mwaminifu, Mungu mkuu, Mungu mwema, Mungu mwenye nguvu nyingi. Karibu Bwana wa majeshi, shirikiana nasi juu ya haya ambayo Bwana umeyaweka moyoni mwako muda mrefu kwa ajili yetu, ili sisi katika kizazi hiki tuweze kuyapokea, ili yatusaidie katika vita tuliyo nayo. Karibu Roho Mtakatifu, seme nasi kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana. Kwa wale wanafunzi wetu wa mjini Dar es Salaam wanaotoka sehemu mbalimbali, ambao kisema wanakuja Kiluvya labda wanaona ni mbali, tunalo darasa pale Baptist Sinza Mori, nyuma ya kituo cha mafuta kinachoitwa Big Bone, nyuma ya kile kituo tuko pale. Wanafunzi wetu wale ambao siku nyingi tulikuwa pamoja na nyinyi miaka hiyo ya nyuma, hebu kumbuka yale madarasa. Kuanzia kule tulikuwa ukumbi wa Korea, tukaja Magomeni ya AIC, na sasa tuko Sinza Mori, kanisa la Baptisti, nyuma ya kituo cha mafuta Big Bone. Hebu njoo kila Jumamosi saa 3 mpaka saa 6 tunatawanyika. Saa 6 mchana, asubuhi saa 3 mpaka saa 6 mchana, siku ya kila Jumamosi. Sasa kama una maswali, kwa nini usije pale uniulize, tunaonana. Hata kama unaona huku Kiluvya ni mbali, kwa nini usije pale tuonane? Sasa labda napenda niseme na kukaribisha sasa kwenye chakula mezani kwa Bwana. Inawezekana nimeongea vitu vingi, lakini sikiliza, kuna kitu kimoja ambacho tu Mungu amekusudia kikufikie wewe, na hicho usikikose. Hebu kuwa makini na wewe na rafiki zako na ndugu zako. Wale Mungu abariki wale ambao mmetengeneza vikundi sasa vya wanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Hongereni sana. Endeleeni kujikusanya na Mungu awatunze, kwa sababu kuna kitu kipya ndani yako Mungu atakwenda kukipanda. Mungu awatunze. Karibu sana kwenye somo. Tunaendelea na somo letu, mjue adui aliyekalia kivuko chako. Mjue adui aliyekaa kwenye kivuko. Napozungumza juu ya kivuko, watu wengi wanaweza kuwa labda nazungumza msamiati mgumu, lakini nataka hebu niuweke, ni unyambulishe, ni unyambue nyambue huu ujumbe kwa lugha rahisi ili uweze kupata kitu tunapoanza. Tunaposema juu ya kivuko, tunaanza kuzungumza juu ya eneo gumu ambalo mtu amekuwa anapambana nalo muda mrefu bila mafanikio, bila kuvuka kwenye eneo, kwenye shida ambayo amekuwa anapita muda mrefu, ametumia kila njia ili aweze kuvuka hapo mahali, aweze kuachana na hiyo shida, lakini inaonekana kama ni ngumu sana. Hatimaye inafika mahali anataka kukata tamaa. Ndio maana Mungu amenituma kwako ili uweze kuvuka. Kivuko ni ule ugumu ambao mtu anaupata kuyafikia mafanikio, hali akiwa anajua kabisa Maisha haya niliyoishi sio ya kwangu, maisha yangu aliyoniwekea Mungu ni yaishi ni yale ya aina fulani, na njia za kuyafikia hayo mafanikio ni 1, 2, 3. Lakini pamoja na ufahamu huo, mtu unakuta kuna ugumu wa kuyafikia hayo maisha, kufikia hilo kusudi ambalo Mungu amemkusudia mtu. Sasa tunasema hicho ni kivuko na yuko adui hapo. Na nikasema kwenye vipindi vilivyopita kwamba Ibilisi anajua ni nini kitakuja kukuvusha wewe kutoka kwenye maisha fulani kuingia maisha mengine. Kwa hiyo ukigusa tu hicho kitu utamuona hata atainuka atakushambulia vibaya sana. Sasa nikasema mwanzo wa somo hili, nikasema usibadilishe nia, usibadili position. Hicho unachoona ukigusa vita yake sio ya kawaida. Hicho ndicho Mungu amekupa, na iko siku utashinda kwenye hilo eneo, utavuka. Na siku ukivuka utakuja kujua ni nini kilikuwa kinamfanya Ibilisi awe mkali namna hiyo nikikifanya hiki kitu. Yaani matunda yake yatakuja kukufundisha kwamba unaona haya ndio yalikuwa yanamfanya shetani asitulie. Akigundua unataka kuwekeza nguvu zako kwenye hilo eneo, hawezi kukaa kule, lazima atatokea akupinge, apambane na wewe. Hicho ndicho kivuko ninachofundisha. Maana ningesema kivuko, sasa nasemaje kivuko Kigamboni? No, hapana. Nazungumza ugumu anaoupata mtu ambaye anafanya kitu ambacho ana uhakika kwamba hiki ndicho kipawa changu ambacho Mungu amenipa, na hii ndiyo sehemu yangu, na hii ndiyo kazi yangu ya kuifanya ambayo itanipeleka kwenye mafanikio. Sasa Ibilisi anapambana vikali sana kuharibu hicho kitu. Mara mtu anapoinuka tu au wazo tu akiwaza kwa nataka kufanya hivi, shetani utamwona yuko hapa. Hicho ni kivuko. Kwa hiyo sikia, unalazimika usibadilishe nia yako, kwa sababu ni lazima uvuke kwa njia hiyo hiyo, lazima uvuke kupitia hapo hapo, usiache. Maana kuna watu unajua akigusa tu kufuga kuku shetani kainuka, mara zikibiwe, mara kufa, mara kose wateja, soko hamna. Usiache. Hicho ni kivuko kimeshikwa na adui, lazima tumuondoe huyo adui, na inawezekana. Usiogope mpendwa, mwanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Sasa watu kama kina Rafael sisi tunatumwa kuja kuwakwamua watu hapo mahali ambapo Ibilisi alikuwa anajua hata kaje avuke. Tunawakwamuaje? Si kwamba nina nguvu za kuja kutoa hapo, lakini Mungu ameniwekea ndani ya moyo wangu maarifa ambayo ukiyapata hakika lazima uvuke, hakika lazima utoke. Fuatilia masomo haya, waambie na marafiki zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Kwenye kipindi kilichopita nilikuwa nazungumza juu ya kuwategemea wanadamu. Nikatoka pale nikasema kuwategemea wanadamu katika kivuko huongeza muda wa kukaa katika jaribu. Watu wengi wameshindwa kuvuka kwa sababu wamekuwa wakitegemea rafiki, ndugu, majirani, kutegemea watu wenye uwezo fulani katika familia. No, hebu ondoa mawazo. Biblia kwanza inasema amelaaniwa mtu yule amtegemea mwanadamu. Itakufanya ukae na jaribu muda mrefu, hautavuka. Lazima ukatae. Unaona, unaweza kupoteza muda mwingi kwa ajili ya hiyo. Lakini nilikuwa nazungumza juu ya maisha ya baada ya kuvuka. Kuna watu walivuka alafu wakajisahau, wakashangaa wamerudi kule kule walikotoka. Lakini nikazungumza kitu kingine, nikasema kile unachosikia na vile unavyoviona vinaweza vikawa sababu ya kukufanya ushindwe kuvuka, kwa sababu unachokisikia kinakaa ndani na huwa kina mambo mawili, matokeo mawili yanaweza kutokea: kukujenga au kukubomoa. Haleluya. Mwanafunzi wa vita si yako, vita ni. Sasa leo nataka nizungumze nini? Leo nataka nizungumze asili, mazoea, kuto kujifunza mambo mapya mazuri, lakini pia na mahali tulikotoka. Vinachangiaje hivi vitu kutufanya tukae kivukoni muda mrefu? Na nitaanza na asili yetu. Sababu tulishaomba, sikiliza. Na Mungu akusaidie kuweza kunielewa, na Mungu atakusaidia. Ninachoamini ni hicho. Sikiliza mwanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Asili, nianze na ile asili. Asili yetu, yani kule tulikotoka. Unajua unaweza kupambana. Kwa nini mimi sivuki hapa? Kwa nini mimi? Na mimi Mungu ameniambia, hebu usiwaongezee watu wangu maswali. Ukisema nao peleka majibu, usipeleke maswali.
Unaweza ukawa na maswali mengi, unajiuliza kwa nini mimi nimeokoka? Wengine wanasema mimi unajua ninafanya kila kitu vizuri, tena mimi sina hata dhambi, lakini mbona maisha naishi ni haya? Unajiuliza maswali mengi yasiyopata majibu. Mimi nataka niseme Ibilisi anafurahi sana kwa watu wanaokaa kwenye maswali badala ya kuchukua hatua kufanya mambo fulani kwa namna ya ufahamu mkubwa walionao. Sasa hilo ni kosa kubwa sana. Unaweza kujiuliza kwa nini mimi, mbona, kwa nini, kwa nini, na usipate majibu, kwa sababu hakuna mtu anaweza kuwa akaja kwako direct akakwambia shida iko hapa. Ni ngumu sana. Hebu niseme hivi, asili ya kule tulikotoka yenyewe inaweza ikawa ngome kubwa ya kutufanya tusivuke kivuko ambacho tunataka kukiendea. Nataka niseme nini? Unajua, ngoja nikwambie, kuna mahali ambako mtu ametoka, mahali ambako ni asili yake, kule ambako wapo familia yote, kukawa na mfumo wa maisha ya aina fulani, na ule mfumo ukawa unatengeneza watu aina fulani tu kwenye zile familia zao. Sasa unashangaa ule mfumo unashtuka, unamuona mtu mmoja kachomoka anataka kwenda kinyume na hivyo ambavyo wao wameweka mfumo. Nataka niseme hivi, mtapambana vikali, hiyo vita itakuwa ni kali mno kuliko kawaida. Ibilisi ndivyo alivyo. Haleluya. Sikiliza nikufundishe. Utakuta kwenye ulimwengu wa roho unasema, nani alikuwa kama hivyo unavyovitaka wewe? Nani alikuwa kama hicho unachokitaka? Nani alikuwa kama hiyo hali unayotaka wewe iwe kwako? Nani kwenye ukoo wenu aliwahi kuwa wa namna hiyo wa namna hiyo ambayo unaitaka wewe? Anakwambia watu wa kwenu si wako wa namna hii, kwa nini unataka kuwa namna nyingine? Sikiliza mwanafunzi wa Vita Si Yako Vita ni Bwana. Ninakupenda peo, nakupenda ule upendo wa kimungu, nakupenda. Naomba nikupe moyo wangu niufunue kwako ili uweze kujifunza, uweze kutoka mahali. Sikiliza nikwambie, yamkini inawezekana bahati mbaya sana uliangukia kwenye mikono ya makanisa yanasema ya kale yamekwisha, yote ni mapya. Pole sana, lakini usijute, kwa sababu Mungu amenileta kwako chumbani au kwenye gari. Nimekuja hapo, nisikilize, nipe masikio, unaweza kuvuka pia. Nakumbuka nizungumza habari ya dini. Dini ni ngome mbaya sana. Dini ni ngome mbaya sana. Inaweza kukushikilia ikakuziba masikio ili usiweze kujifunza tena kwa watu wengine, ukakosa. Sikiliza, hakuna mtumishi ambaye amejitosheleza na kila kitu. Hapa mimi na mapungufu mengi, kuna vitu sivijui, kuna vitu sio mchepuo wangu, huo mchepuo una watu fulani. Kwa hiyo hakuna mtu anayeweza kusema anajua. Sasa unajua, kama uko kwenye kanisa ambalo ukinyanyua mguu unasema utakuja na maroho huko, unakwenda huko utarudi na maroho huko. Nataka na ukatii huo ujinga. Nataka nikwambie hivi, utapata shida na hakuna kukusaidia. Wanafunzi wa Vita Si Yako Vita ni ya Bwana. Asili yetu imetuunganisha na mambo mengi. Nazungumza juu ya asili. Asili yetu imetuunganisha na vitu vingi vinavyotuzuia kuvuka katika vivuko ambavyo tunataka kuvuka. Asili ya kule tulikotoka imetuunganisha na vitu vingi mno. Imetuunganisha na mambo mengi. Imetuunganisha na vyakula vya miungu, imetuunganisha na maagano katika miili yetu na mikataba. Ndio maana unaweza kukuta watu wana hirizi, wana chale, wana vitu kadha wa kadha. Lakini sasa nataka niseme hivi, Mungu na ashukuriwe, anisaidie na kufundishe kwa usahihi hiki kitu ambacho Mungu amekiweka moyoni mwangu. Katika kitabu cha Ezekiel sura 16 na ile mstari wa kwanza mpaka wa 6 anaongea vitu vya ajabu vizuri mno, vya ajabu. Anakumbusha. Sasa mimi najiuliza, kwa nini Mungu anajali vizazi? Lakini sikia, kanisa lisijali vizazi. Hilo ni tatizo baya sana. Ezekiel sura ile ya 16. Najua Ezekiel anasema hivi, huyu nabii ni moja ya manabii ambao walifanya kazi kubwa sana kwenye kipindi chao, wakamtumikia Mungu kwa moyo wa uaminifu na furaha. Walimuona Mungu kwa sababu iliandikwa mpaka kwenye vitabu maisha yao walioyaishi. Na sisi katikati yetu tuna yale mazoea, kutokujifunza mambo mapya, unabaki pale. Na wakati mwingine unabaki pale umeshikiliwa na nchi ile, na umeshikiliwa na dini ile, umeshikiliwa na vitu fulani ambavyo vinakuzuia, vimekujengea ukuta wa kukuzuia usisikie vitu vingine vipya nje ya hilo. Ni tatizo. Ezekiel anasema hivi, sura ya 16, Ezekiel 16. Haya ni maandiko ambayo Mungu amenipa tujifunze pamoja na wewe. Kuanzia mstari ule wa kwanza anasema, neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake. Maana wajulishe Wayahudi. Anasema useme, Bwana Mungu auambie Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako Kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Mwanzo haukuwa Yerusalemu, haukuwa na Mungu, lakini anasema una asili ya kule ulikotoka, na huko ulikotoka ina maana kuna tatizo, kuna achilia vitu ambavyo vimeshikilia maisha yako. Hata unafika kwenye kivuko bado huwezi kupambana na hicho kivuko, kwa sababu kuna namna ambayo asili inakwambia huyu hastahili kuvuka hapo, kwa sababu wote walio wa kwao hakuna aliyewahi kuvuka pale. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo adui anaweza kutumia asili yetu akavuruga maisha yetu. Sikiliza anachokisema. Na katika habari za kuzaliwa kwako, yani asili yako, siku ile uliozaliwa kitovu chako hakikukatwa, wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kukuhurumia, lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliozaliwa. Anamwambia wewe una asili ya kule ulikozaliwa. Anawataja na ndugu zake, wazazi, familia yake. Anasema hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kukuhurumia, lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliyozaliwa. Unaona mtu kachukiwa, watu hawampendi, wakikaa mahali tu siku chache watu wamemchoka, hawataka hata kuongea naye, hata kumpa chakula wanajuta, hata kumpokea walivyompokea wanajuta, wamechoka tu siku moja. Ujue kuna shida. Sasa okay, nani anakusaidia sasa? Hakuna mwanadamu anaweza kusaidia isipokuwa neno la Mungu linapofundishwa kwa usahihi. Mungu analeta muujiza kupitia neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Kwa hiyo asili ina nguvu, asili ni ngome inaweza kukushikilia wewe. Mnakwenda na wenzako minadani kwenye biashara, mtaji ni huo huo, mnavyoviuza ni hivyo hivyo. Unashangaa mwenzako anafanikiwa, wewe unabaki pale. Mwingine anakuja naye anafanikiwa, wewe unabaki hivyo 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 hivyo, vitu vichache unavyozungukaga navyo. Ujue asili yako inasema huku hakukuwa na mtu mwenye fedha nyingi kwenye ukoo huu. Kwa hiyo asili inazuia, inasema no, hamwezi kumpa hicho, kwa sababu mkimpa anabadilisha mfumo, na sisi mfumo juu ya familia hii tunataka wawe madhaifu. Mwanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Wawe madhaifu. Wakiwa madhaifu maana watakuwa duni, wakiwa duni tutawatawala kwa urahisi. Sasa unajua wanachofanya sasa, wanakwenda kukaa kwenye kivuko, yani wanakwenda kukaa kwenye vitu ambavyo ni kipawa chako kuvifanya. Mstari wa 6 anasema hivi: nami nilipopita karibu na wewe nikakuona ukigaagaa katika damu yako, nalikuambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Naam, nalikuambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Hebu tuende mbele kidogo, mistari inayofuata. Kuna kitu nataka nizungumze hapa. Mstari wa 44 mpaka 47 anasema hivi: tazama, kila mtu atumiaye mithali atatumia mithali hii kinyume chako, akisema, kama mama ya mtu alivyo ndivyo alivyo binti yake. Wewe u binti wa mama yako amchukia mume wake na watoto wake, nawe u umbu la maumbu yako waliowachukia waume zao na watoto wao. Maana mama yako alikuwa Mhiti na baba yako alikuwa Mwamori. Anawakumbusha hii kitu. Nasikia anaendelea kuambia kuna nini huko. Na umbo lako mkubwa ni Samaria, akaaye mkono wa kushoto, yeye na binti zake, na umbo lake mdogo akaaye mkono wake wa kuume, na Sodoma na binti zake. Sikiliza nikwambie sasa, anasema hawa watu ndio ndugu zako katika asili yako, na maisha wanayoishi na walioyaishi wale ambao hawapo sasa ni haya. Sema wanachukia ndoa zao. Kwa maana nyingine basi, hata huyu hastahili vitu ambavyo anataka avuke, anachokifanya hicho hakiwezi kufanikiwa, avuke, abadilishe maisha, awe na maisha mengine kinyume na ile asili. Asema haiwezekani. Mungu angetamani atutoe mahali, atupeleke mahali penye nafasi nzuri wote kabisa, kuliko kuacha hata mmoja. Lakini kumbuka, historia inasema kila mtu alitoka mahali fulani ambako kinyume na sasa alikuwa na miungu. Lakini kumbuka, asili huwezi kuihamia hapa ukaenda sehemu nyingine ikakuacha. Asili ya mtu ni roho, spirit, roho chafu ambayo inaweza ikashikilia maisha ya mtu, kuharibu nguvu zake, kula nguvu zake, kula jasho lake. Hiyo ndio hali halisi.
ya maisha yetu duniani, huwezi kuikwepa hiyo. Sasa sikiliza, nazungumza asili yetu inaweza kuwa ngome na kikwazo kibaya cha kufanya tusivuke kutoka maisha kwenda maisha mengine. Kwa nini? Kwa sababu pia nyuma ya asili kuna miungu, nyuma ya asili kuna mikataba na maagano yaliyofanywa na zile familia za zamani zilizopita. Sasa unajua, unakuja wewe huijui kawaida ya nchi. Mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Nisikilize vizuri. Huyu anasema hivi, kila mtu atakayetumia mithali atatumia mithali hii kinyume na wewe. Kama mama ya mtu alivyo na binti yake ndivyo alivyo. Kama baba ya mtu na kijana wake ndivyo alivyo. Mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Ndio maana anasema nilipopita karibu na wewe siku ile ulipozaliwa, anasema toka kipindi kile unazaliwa ulichukiwa toka ukiwa bado tumboni mwa mama yako. Toka siku ile unazaliwa ulizaliwa ukiwa chuki, umechukiwa na watu. Lakini anasema haukuwa na kitu, ila alikufanya uwe maelfu. Mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Naomba nipe masikio yako. Kwa hiyo anasema kule hawa maumbo zake walikuwa hawakai na waume zao, walikuwa wanawachukia waume zao na watoto wao. Sasa unashangaa unakuja kuolewa na wewe unaachika. Unaolewa pale unaachika, unaolewa pale unaachika. Unajua kwa nini? Kwa sababu kuna ile asili ambayo hata mume akisema naomba maji, wewe unasema nikupe maji kwani nimekuwa mtumwa wako. Kuna ile asili ya jeuri na mashindano, kuna asili ile ya kiburi cha pepo fulani la asili ambalo lenyewe huwa halipendi kushuka, lazima liheshimiwe na kukaa kwenye msimamo. Lakini msimamo huu ukiufuatilia ni wa kifamilia, maana yake unaongozwa na roho fulani juu ya ile jamii. Sasa sikiliza nikwambie, unaweza kusema anaongea nini huyu? Ngoja nikwambie. Sasa katika mazingira hayo, zile roho zinaweza kutumia nafasi hiyo kusema no, huyu hataki afanikiwe hivi, kwa sababu kwanza akifanikiwa atakuwa mtu wa aina fulani na fulani na fulani, hatuwezi kumtumia kama tunavyotaka. Kwa hiyo wanachofanya wanakwambia hakuna kufanikiwa, hakuna. Kitabu cha Waamuzi sura ya 12. Hebu nisome mistari michache, mstari wa 4 mpaka wa 6. Waamuzi sura ya 12, neno la Mungu linasemaje? Ni kitabu kizuri sana hiki. Biblia Bwana ni msitu. Biblia ni kitabu kizuri mno. Kizuri mno. Tuliangalia ile neno kwenye kitabu cha Waamuzi, Waamuzi 12. Nisome mistari michache kuanzia wa 4 mpaka wa 6. Anasema hivi: ndipo Yefta akawakutanisha watu wote wa Gileadi na kupigana na Efraimu, na hao watu wa Gileadi wakawapiga Efraimu, kwa sababu walisema, ninyi wa Gileadi ni watoro, mlitoroka. Efraimu nao kaa kati ya Efraimu na kati ya Manase. Mlitoroka mkajifanya sio wenzetu. Nao wa Gileadi wakavishika vivuko vya Yordani kinyume cha hao wa Efraimu. Kisha ilikuwa hapo watoro waliotoroka Efraimu mmojawapo aliposema, niache nivuke hao watu wa Gileadi, wakamwambia, je, wewe umo Efraimu? Kwamba alisema la. Ndipo wakamwambia, haya, tamka sasa neno hili, Shiboleti. Naye akasema Siboleti, kwa maana hakuweza kufanya midomo yake kutamka neno hilo sawasawa. Ndipo walikamshika na kumuua hapo penye vivuko vya Yordani. Basi wakaanguka wakati huo watu 42,000 wa Efraimu. Sasa unajua asili inasema huyu hawezi kutaja neno hili. Kama kwetu sisi hakuna ara, hamna. Sio kuna la. Hata jina la kwangu tu la kutamka Rafaeli wewe unapata shida. Nataka niseme Rafaeli. Sasa hawa wakasema Shiboleti, wakasema Siboleti, wakasema no, hawa sio wenzetu. Walikuwa wakiuawa. Kwani unajua asili inaweza ikakusababishia usifanikiwe eneo fulani. Sikiliza nikwambie, hawa kilichoponza ni ile tu ndimi yao haiwezi kutamka shi na kusema si. Aha, na hiyo ni nini? Ni asili ya kule walikolelewa. Asili ya kule ndio chimbuko la maisha yao. Hakuna hiyo neno, hakuna huo msamiati, hakuna hiyo alfabeti. Wakisema sema Shiboleti, sema Siboleti, sema no, huwa huyu sio mwenzetu. Wanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni Bwana. Sikiliza, ni asili inaweza ikaua future, ikaua lile kusudi ambalo ulikuwa umeliona moyoni mwako. Lakini sikia nikwambie, ikaja shida ni kwamba kwenye kutaka kutumiwa na Mungu kwenye hilo eneo, unashangaa asili inasema no, hawezi kufanya hiki kitu. Yohana sura ya 3 mstari wa 31. Yohana 3:31. Kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 31 anasema hivi: yeye ajaye kutoka juu, huyo yu juu ya yote. Yeye aliye wa dunia, asili yake ni ya dunia, naye anena mambo ya dunia.
Yeye ajaye kutoka mbinguni yu juu ya yote. Anasema kuna asili ya wana wa dunia na kuna asili ya wana wa mbingu. Anasema huyo mwenye asili ya kimbingu ni rahisi sana kushikia na kuelewa na kuchukua hatua kutoka mahali. Akasema mwenye asili ya mwili, shida inaanza pale. Kwa hiyo kwenye asili yetu katika mwili kuna tatizo. Unaweza ukawa unapambana na mambo fulani, unataka uvuke, ufanikiwe, uwe mtu wa aina fulani, lakini rudisha macho yako nyuma. Nani aliwahi kufanikiwa hivyo? Nani aliwahi kufanya vitu vikaeleweka? Nani aliwahi kukaa kwenye ndoa, ndoa ikakaa bila kuachika? Nani aliwahi kukaa mahali fulani asikataliwe na kuzomewa na watu wengine? Lakini ukifuatia, sio uchawi, watu wengi wanakimbilia umelogwa. No, wakati mwingine sio. Kwa nini? Kwa sababu asili nyuma yake ina miungu, miungu ambao wao wanatengeneza tabia ya mtu wa aina fulani. Pende usipende, utakuwa mtu wa aina fulani. Hebu niseme hivi, asili inaweza ikakunyima haki fulani za kimungu ambazo Mungu amekusudia kuwapa watu wake. Anasema yeye atokaye mbinguni ana asili ya mbinguni, na yeye atokaye ulimwenguni ana asili ya dunia. Maana yake kuna namna ambayo tunapompokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu, Mungu anatarajia sasa sura zetu za rohoni kule zinakuwa ni wana wa Mungu aliye hai, lakini pia hata mitazamo, hata akili yetu na hata namna tunatakiwa tupambane, tukatae zile asili ambazo zimeshikilia maisha yetu, zingine tulitoa kwenye viuno vya baba zetu. Basi unakuta kunakuwa na katabia pia fulani, tunakuwa na katabia ambako unashangaa hakatoki akaachi, unafunga na kulia kiko tu kimetulia, unashangaa kipo tu. Sasa sikia nikwambie, hicho kinaweza kuwa kikwazo cha kuvuka. Maana kama hawa ambao wanasema Siboleti baada ya kusema Shiboleti waliuawa, hawakuvuka. Maana maadui zao walikwenda kushika vivuko, wakatulia pale mahali ambapo watakuja hapa. Mkuki ukiunguruma kule, vita ikiunguruma kule, watataka kukimbia, na njia ambayo watapita ni hapa. Wakakaa kwenye kivuko. Alipokuja akasema, okay, wewe ni wa upande gani? Hebu tamka, sema Shiboleti. Asema Siboleti, asema weka pembeni pale, chinja. Mwanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Mungu ni wa ajabu sana. Sikiliza sasa. Mstari 31 kitabu hiki cha narudia, anasema yeye ajaye kutoka juu, huyo yu juu ya yote. Yeye aliye wa dunia asili yake ni ya dunia, naye anena mambo ya dunia. Yeye ajaye kutoka mbinguni yu juu ya yote. Kumbuka kwamba kama una mahali ulitoka, kama kuna familia ulitoka, lazima ujue kuna vitu ulihama navyo kutoka kule. Umeazima vyombo vyao, unatembea navyo, vivue, wakabidhi wenyewe. Sikiliza mwanafunzi, asili yetu imetuunganisha na vitu vingi vinavyotuzuia kuvuka katika kivuko. Unaweza ukapambana na mazingira mengine ambayo wala hata kama utakuwa umeyashinda, unashangaa shida iko pale pale. Kumbe ni kwa sababu ya asili ya kule tulikotoka. Hebu tusome Wakorintho wa kwanza sura ya 2. Inasemaje? Inaongea, inasema mtu wa rohoni. Inasemaje? Wakorintho ya kwanza ni kitabu kizuri, sura ya 2 mistari michache, mstari wa 12 mpaka wa 15. Sikiliza anachokisema hapa. Anasema hivi, mtu wa asili na hali za asili, mambo yote yanayofanyika ya asili. Anasema hivi, lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Kwanza Mungu ametupangia vitu hivi toka zamani, ameviandaa vitu hivi toka zamani. Anasema tena akamleta Roho wa Mungu ili kusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Kuna maisha ambayo tunayaishi sio yale ambayo Mungu aliyakusudia kwetu, bali tunalazimika kuishi kwa sababu kuna mambo fulani hatujayajua. Na unajua wakati mwingine basi tunajua kupigana kwa mafundi ya kukemea, lakini tusijue kupigana vita. Ndiyo maana sio kila anayekemea anafanikiwa na anavuka mahali ambapo anataka kuvuka. Unaweza kukemea wote kwa jina la Yesu, huyo huyo na damu ya Yesu na neno la Mungu hilo hilo, lakini unashangaa watu wawili ndio wanasimama na kushuhudia kwamba mimi Bwana amefanya, lakini wewe unabaki pale pale. Unajua kwa nini? Huyu aliyeshikiliwa kwa viwango vidogo, mambo yake hayawezi kwenda kwa spidi ya yule aliyeshikiliwa sana na zile asili za kule alikotoka. Unashangaa huyu ambaye ameshikiliwa sana anaweza kuwa na nguvu nyingi za kawaida za mwilini na akili nyingi za kufanya mambo kwa wingi kwa wakati mmoja akitegemea mavuno makuu. Unashangaa hakuna kinachoenda. Kwa nini? Kwa sababu asili inasema hakuna mtu katika asili yetu mwenye hii unayoitaka wewe, mwenye hali hii ambayo unaitaka wewe. Kwa hiyo wachi, hatuwezi, tutakunyang'anya ubakie na vichache ambavyo kifamilia kiasili vinakubalika, lakini sio hiyo hali na kuzidi. No, wanaweka ukuta. Sikiliza anachokisema hapa. Nayo twayanena si kwa maneno yafundishwayo kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Sikiliza, asili yetu ya mwilini pia inaweza kuwa kikwazo cha sisi kutokuelewa yale ambayo Mungu anasema, na kutokuelewa yale ambayo Mungu anasema maana yake ni kufeli mtihani. Huwezi kufanikiwa, huwezi kupata faida, au huwezi kuvichukua vitu ambavyo vimefungwa, ushindi wake umefungwa pamoja na neno la Mungu. Hauwezi kupokea. Anasema lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Anasema naye twayanena si kwa maneno yanayofundishwa na hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Hapa unabaki mtu yuko rohoni, anafunga na kuomba ya rohoni. Lakini sikiliza, anasema hawa watu walikuwa wamepokea Roho Mtakatifu ili Mungu awakirimie kuyajua mambo zaidi ya yale ambayo walikuwa wanayafahamu wao katika dini zao. Lakini sikiliza, anasema kwamba ila kuna asili ya mwilini, yaani asili ya mtu alikotoka inaweza kuzuia asijue mambo ya rohoni. Kwa nini? Kutokana na asili ya kule alikotoka. Je, asili inakubaliana na neno? Asili yake inakubaliana na hicho ambacho unakifanya? Okay, unaweza ukawa moyo wako unatamani kuwa mtu wa aina fulani na kufanya mambo fulani, lakini asili yako yenyewe inasema haiwezekani, kwa sababu ni kweli mambo haya ni mazuri, lakini haiwezekani yafanyike kwa huyu, kwa sababu asili yetu sisi haya mambo hayapo na hajawahi kutokea mtu mwenye mambo kama haya. Kwa hiyo haiwezekani, sasa hatuwezi kumruhusu awe mtu mwingine zaidi ya alivyo. Sisi tunaona sawa. Hiyo ni sauti sasa ya asili, na kwa sababu asili nyuma yake huwa ina miungu, yaani ina roho, basi lazima ujue kwamba kuna namna wakati mwingine unaweza kushindana na ugumu fulani ambao usipotambua kusimama na kukanyaga nyoka na nge, unashangaa ile shida unaishi nayo mpaka jioni, mpaka kesho. Mwanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Nisikilize, anaendelea kusema, ngoja nimalize mpaka ule mstari wa 15. Anaongea vitu vizuri sana hapa Paulo. Anasema mstari wa 14, basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu. Sasa unaona mtu anaweza kuhangaika kusema, unajua mchungaji, mimi hata nikisoma neno la Mungu yani siwezi kuelewa. Mwingine anasema, mchungaji, unajua nikijaribu tu kuomba basi nasinzia. Mchungaji, sikiliza nikwambie, yani mimi nikisema nitoe tu sijui nimetenga hapa sijui fungu la 10 na sadaka yangu nipeleke kanisani, unajua mchungaji, matatizo yatakayotokea wala huwezi kujua, limetokea hili, limetokea na lile. Unajikuta una nia ya kufanya jambo fulani lakini huwezi kufanya kwa sababu kila unachokishika kikusaidia kufanya hilo jambo katika Mungu. Na shangaa miungu anasema haiwezekani kutoa huko. Mungu atusaidie kujua hiki kitu. Unahangaika unasema mimi hiki mbona kila nikifanya akiendi. Uliza asili inasemaje? Kule ulikotoka kunasemaje? Je, haya mambo yanakubalika? Okay, lakini kama unajua bado haya mambo huwa hayakubaliki na roho za kule huwa haziwezi kukubali, na kuuliza ulifanya nini basi ili uweze kuweza na kuwa na nguvu za kukuvusha hapo mahali. Mwingine anasema hakuna. Sasa nasema mjue adui aliyekaa kwenye kivuko chako. Kama ukijua nani kakaa kwenye kivuko chako utapigana. Lakini unapiganaje? Una nguvu ipi? Kwanza hujamjua na kwanza huna nguvu ya kupigana naye, unaweza kumshindana? Haiwezekani. Utakosa nguvu, utakosa kushindana, lazima utakwama. Lakini sikiliza nikwambie, kukwama kwako maana yake unakwamisha na kizazi chako kinachokufuata. Maana hatuishi peke yetu tu, tunaishi pia kwa ajili yani, kwa niaba ya wengine walioko nyuma yetu. Ngoja nikwambie kitu hiki. Asili hapa anamalizia ule mstari unaofuata wa 15. Anasema hivi: lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Na mwanadamu wa mwilini au yule wa asili mwenye tabia ya asili. Hebu nirudie mstari wa 14, anasema basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu. Acha tu kuyapokea, anasema hata kikubali kisema nataka niyafahamu, anasema huwezi kuyafahamu. Nini kinazuia? Si kwa sababu Mungu ana upendeleo, no, lakini Mungu anasema no, bado yuko chini ya mamlaka.
Hawezi kufanya kama anavyotaka. Kwa nini? Kwa sababu hakuna kilichofanyika ili ile mamlaka imwachie. Bado alipokutana na Mungu akaendelea hivyo hivyo. Labda nigusie kidogo mambo machache. Kila familia yenye asili fulani, ukifuatilia utagundua kuna Mungu ambaye kabla hii familia haijamjua Yesu, kuna Mungu ambaye alikuwa anaabudiwa kipindi hicho. Nazungumza juu ya asili. Ndio maana ukiangalia kwenye kitabu kwa mfano cha Waamuzi sura ya 6, Mungu amekutana na Gideon, anampa kwanza mambo magumu sana. Anambia Gideon, sikiliza, baba yako Yoash ana madhabahu, amefunga na ng'ombe kwa ajili ya kuwatoa, na Shera liko pale kwa ajili ya madhabahu. Sikiliza nikwambie, nenda kabomoe kwanza, kavunjevunje kwanza, baada ya hapo ndipo unijengee mimi madhabahu yangu. Sasa sikiliza nikwambie kitu, watu wanapuuza hii kitu. Kaangalia Waamuzi sura ya 6, anazungumza hii kitu. Waamuzi sura ya 6 anasema, Gideon, nimekuita kupigana na Wamidian, utawapiga kama mtu mmoja, kwa sababu mimi niko pamoja na wewe. Lakini kabla hujaingia vitani, Mungu anamwambia nenda ukavunje madhabahu iliyokuwa ameijenga baba yako, anaiabudu miungu Baali. Baba yako ni kuhani wa Baali. Kwa hiyo kabomoe zile madhabahu zake, chukua na yule ng'ombe, chinja, toa madhabahuni kuwa sadaka ya kuteketezwa. Sikiliza nikufundishe hiki kitu. Ngoja nikwambie, kwa nini asimuite tena kamkuta yeye mwenyewe, wala asio mwinjilisti kamtuma? Kwa nini asiende akikutana na yeye amwambie, ndugu, nataka ukawapige hawa na ukawatandike kweli kweli, chukua na silaha hizo ukawapige? No, haiwezekani. Sikiliza nikwambie, kuna asili ya Mungu ndani ya mwanadamu ambayo chanzo chake ni pale Edeni, pale alipopulizwa pumzi ya mwanadamu, pumzi ya uhai, mwanadamu akawa nafsi hai. Hiyo ni kitu kingine. Lakini ukija katika mwili na kwenyewe sasa, ngoja nikufundishe kitu. Kuna asili ambayo watu wa aina fulani wanazaana na kuongezeka na kuwa wengi, lakini wanakuwa na tabia na vimungu vya aina fulani ambavyo wanaviamini kama hiyo familia haina Yesu. Sasa sikiliza, mtu huyu ambaye hajashughulika kabisa na kuvunja zile madhabahu na kufukuza ile miungu ambayo mwanzo ilikuwa inatawala familia yao, na yeye akiwa miongoni mwa hiyo familia. Nataka niseme hivi, kila utakachoinuka nataka kukifanya cha maendeleo na cha kukufanikisha katika Mungu wako, utakuta hapa ile miungu inakaa kivukoni. Nasema hauvuki hapa. Kule ulikotoka anasema hivi, mama yake na baba yake hawako hivi. Nilikuonyesha kwenye ile kitabu cha Ezekiel sura ya 16. Sasa mama yake na baba yake na ndugu zake, maumbu zake hawako hivi. Sikiliza nikufundishe kitu. Yesu wakati akiwa duniani akiishi katika mwili, na nataka nimalize hivi alafu baadaye wewe utaanza kuangalia vitu gani ambavyo kwenye familia yenu haviwezi kwenda na watu hata wakivitaka haviendi. Angalia kwenye elimu, angalia kwenye uchumi, angalia kwenye afya, angalia kwenye utumishi, kwenye kumtumikia Mungu. Sikiliza nikufundishe, utaona. Na hebu fikiria hiyo hali unayotamani uwe nayo. Rudisha nyuma kwenye asili yenu ipo. Unaweza kushangaa kwani ndio shida. Sikiliza vizuri. Yesu amekuja, amezaliwa katika Nazareti. Ameishi na kufanya huduma katikati ya ndugu zake Wayahudi. Lakini ilikuwa inafika mahali fulani akifanya kitu, wenyeji wanaojua hii familia ya Yusufu na Mariamu ilivyo wanasema, ha, kwani nini kimetokea kwa huyu? Mbona haiwezekani? Kwa nini? Kwa sababu tukiangalia nyumba yao, baba yake huyu ni seremala. Habari ya kuponya watu na kusema mwana wa Mungu, hii kitu haipo kwenye familia yao. Ndiyo tunajua ni mlango wa Daudi, lakini sikiliza nikwambie, hatujawahi kuona mtu ambaye ana vitu hivi anavyotaka kuvifanya huyu kijana Yesu Kristo. Asema, kwani huyu mtu anayefanya mambo haya ametoka wapi? Asema, mbona maumbu zake na ndugu zake tunao hapa, akina na baba yake na mama yake Yusufu na Mariamu wako hapa, tunawajua. Haya yanayofanyika ni kinyume na asili ya huyu mtu alikotoka. Sasa unajua hao walikosea, wao hawakutaka kusema anafanya kitu cha tofauti, kwa hiyo kuna kitu cha tofauti ndani yake pia. Maana hafanani na hii familia anayotoka walivyo. Kwanza ni familia duni, familia maskini. Yeye anakuja kufanya vitu vya namna hii. Halafu wanasema hivi, mbona hata kwao shule haipo kwa sababu hakuna mali, kwa hiyo hata hawajasoma, hata yeye hajawahi kwenda shule. Unajua Yesu alizaliwa mahali ambapo hakuna hela ya kumsomesha, unajua. Sasa unajua unataka kusoma. Ulimwengu wa kiroho unasema, wewe Utasomaje? Wewe umetoka wapi mpaka usome? Asili inasema huko hakuna shule. Wewe unataka kwenda shule, shule gani? Asili inasema kwenda haipo shule. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikiliza nikufundishe kitu. Ndio maana unajua kuna familia ambazo ni kama familia za kina Kaini. Asili yao hakuna kujenga nyumba. Asema hakuna makao. Sasa unashangaa unakwenda kuajiriwa kazini muda mfupi tu, au unakwenda kuolewa, shangaa muda mfupi mambo wanakuchukia ndugu zako, ndugu za mume wanakusema huyu si mtu hatumtaki sisi, huyu hatujamkubali. Unashangaa unashindana. Ghafla mume alikuwa anakutetea, kadri siku zinavyoendelea unashangaa na kuwa upande wa ndugu zake, anaanza kuelekea upande wa ndugu zake, anaanza vitimbwi vya ajabu pale ndani. Sikiliza nikwambie, au mwanamke basi unakuja wao kwao, asili yao huwa wakai na ndoa, huwa wakai na waume zao. Sikiliza nikwambie, unakaa anakuja mshanga, mume ni mzuri, mume ni mpole, yeye anaanzisha fujo za ajabu ajabu. Unajua wakati mwingine anaweza kuanza sema kwamba unajua mwanamume gani huwa apigi, kila hata kumfanyia makusudi yeye hakupigi. Unajua siwezi kukaa na mwanaume huyu. Unashangaa wewe unamhurumia, unashangaa huyu mtu anatakiwa afurahie, hapigi, yeye anataka yeye kupigwa, hanyanyaswi, hakemewi, hakaripiwi, lakini hizo hali hazifurahii. Kwani unajua asili inasema kwao kule ni kupiga, pigwa, fukuza, kejeli, tukana, hiyo ndio ile sasa, hiyo ndio sawa. Lakini amekuta huku tofauti. Asili inasema no, huku wala hawapigi, toka, wewe kukaa hapa. Lakini unashangaa unaajiriwa, unaanza kujenga au unaanza kununua kashamba, unaanzisha msingi wa kujenga nyumba. Asili kule inasema no, huku nasema nani kasimama kivukoni? Nasema maneno yako sababu unaweza kushangaa unapigana na adui ambayo sio yeye. Unashindana na adui ambayo sio yeye, unapoteza muda wako. Unaelekeza mashambulizi mahali ambapo sio. Hizo silaha unazipoteza bure, unazitupa bure, zinapotea. Lazima tulenge, tupige. Paulo anasema tupige hewa, maana tunamlenga adui mahali alipo. Ndio maana najaribu kukufundisha vitu vingi uweze kujifunza, uweze kuzifahamu. Unashangaa umejenga, unafika kwenye msingi tu, kazi inapotea. Unajua kwa nini? Asili inasema akiendelea na kazi maana atajenga. Asili inasema huku hakuna makao, watu hawa hawana makazi. Ndivyo ilivyoandikwa kwenye asili, ndivyo ilivyonenwa kwenye asili yao. Huku hawa watu hawawezi kupata makazi. Anajenga, kinachomsababisha ajenge, kilicho kinyume chetu ni ile biashara yake, kilicho kinyume chetu ni ile kazi yake anayoifanya, kilicho kinyume chetu ni ule ufundi alionao. Unashangaa kunapigwa hilo eneo linapigwa, halafu hiyo hadithi ya kujenga imepotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Washangaa kule hawaolewi. Fika uchumba, nafika mahali fulani, mahali ambapo nataka sasa aje ajitambulishe nyumbani, ghafla anasema mimi bwana naona jambo hili tuliache kwanza. Au ghafla unashangaa anasema yuko ICU. Anaumwa yule mchumba wako. Yuko ICU. Kwa sababu hili jambo lilikuwa serious na huyu bwana alikuwa serious kweli kweli. Unashangaa anasema alikuwa ICU. Ametoka kule, anasema ametoka kule ICU, lakini akili haipo, hayuko vizuri kwenye akili. Na usitegemee kwamba ataendelea na mambo ya uchumba labda mpaka akili yake itakapokaa vizuri. Unashangaa unasubiri mwaka wa kwanza akili haijakaa, mwaka wa pili akili haijakaa, wa tatu akili haijatulia vizuri, hawezi kusimama, aliparalyze, viungo vyake bado havina nguvu. Mwaka wa nne unakata tamaa, unageukia kwa mwingine, unasema sasa haiwezekani miaka, unakata tamaa. Baada ya kuanza kuingia kwenye mahusiano na mtu mwingine na yule ndugu ameshaelewa, alafu unashangaa yule ameinuka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwanafunzi wa vita si yako, vita ni ya Bwana. Ngoja nikufundishe kitu hiki. Na hakuna kitu kibaya ambacho kinaweza kutokea kwenye maisha ya mtu, kuchukua kitu ambacho si halali yake, si cha kwake. Unajua kama ni mume unachukua mume ambaye si wa kwako. Ni kitu kigumu sana. Utaishi maisha magumu sana. Unashangaa umekata tamaa kwa sababu yule ambaye alikuwa ndiye, kimetokea tatizo, adui kapiga pale. Wale wa asili, wale wanaokusindikizaga wamempiga. Unakwenda kuangukia kwenye mikono ya mtu mwingine. Sasa unajua kwa sababu huyu sio mtu sahihi kwako, unashangaa vita yake inakuwa ngumu zaidi, unaamua kutoka mwenyewe. Alafu asili inasema kwetu huwa waolewagi. Inawezekanaje akaolewa? Kwetu huwa waoi. Inawezekanaje akaoa? Asili kule tulikotoka kulituunganisha na nguvu ambayo wakati mwingine inazuia mambo yetu ambayo tunafikiri ni haki yetu kwa Mungu yasiwe sawa, tusiyafikie, tusiyapokee. Mwanafunzi wa vita si yako, vita na Bwana. Nataka niseme hivi, mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kingine kijacho. Radio Upendo siku ya Jumatatu saa 3 mpaka saa 4 usiku.
Na Redio Upendo hii ni redio nzuri, inafika kila mahali. Unaweza kutupata popote pale ulipo. Lakini pia siku ya Jumamosi saa 1 mpaka saa 2 usiku kila Jumamosi tunasikika redio Wapo. Wapo redio watakufikishia ujumbe huu siku ya Jumamosi saa 1 mpaka saa 2 usiku. Wanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni Bwana. Inawezekana naongea na mtu ambaye wala hajampokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Huwezi kuvuka kwenye kivuko hicho bila msaada wa Mungu. Ndio maana nimesimama natangaza vita si yako, vita ni ya Bwana. Ninajua mwanadamu hawezi kushindana na ibilisi akiwa peke yake bila msaada wa Mungu. Lakini nataka niseme hivi, kwa msaada wa Mungu tutafanya mambo makubwa. Nao munipe masikio yako. Lakini wakati huo nikushauri wewe, kama hujaokoka, mpokee Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Wakati vipindi vinaendelea, mpokee Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Kama uko tayari, omba pamoja na mimi. Omba pamoja na mimi. Habari hii sio mpya tena, sio ngeni tena. Kuokoka ni kitu ambacho sasa kila mtu anakijua. Wala sio dini. Ni kupatana kati ya wewe na Mungu. Ni kufanya matengenezo ili urafiki kati yako na Mungu urudi, ili muende pamoja na Mungu akusaidie, akufikishe mahali alikokusudia ufike. Uko tayari? Omba pamoja na mimi sala hii fupi sana. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Leo hii ninakwenda kutubu dhambi zangu zote ninazozikumbuka na nilizozisahau. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kunisamehe. Asante Yesu kwa kunisamehe. Asante Yesu kwa kunifanya kwa mtoto wako. Asante Yesu kwa kuniandika jina langu kwenye kitabu cha uzima cha mwana-kondoo. Amen. Hongera sana wewe ambaye umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Fuatilia vipindi hivi ambavyo ninaendelea kuvifundisha, vitakusaidia na kukuinua. Lakini mwisho wa kipindi hiki nitakupa namba yangu ya simu kwa ajili ya mawasiliano. Kabla sijaondoka hewani, napenda niombe na wewe mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Najua kuna kivuko nataka kuvuka. Hebu fuatilia masomo haya, yatakusaidia, yatakusaidia. Leo nimezungumza juu ya asili ya kule tulikotoka. Nitazungumza kwenye kipindi kitakachofuata mazoea na vitu kadha wa kadha vingi ambavyo unaweza kuona pambana na kumbe unapambana ambako sio penyewe. Najaribu kukufungulia kila kona ambayo ibilisi anaweza kuitumia kukwamisha mambo yako. Yakusaidie siku moja tukutane ukiwa na ushuhuda. Na inawezekana Bwana. Hebu tuombe. Mungu mtakatifu, nakushukuru kwa ajili ya mwanafunzi wa Vita Si Yako. Amemtoa muda wake lisali moja akisikiliza hiki ambacho kimetoka kupitia kinywa changu. Bwana, naomba umbariki na kumtunza, mkono wako pamoja naye. E Bwana, asikate tamaa, asivunjike moyo. Vita ni ya kwako, sio ya kwake. Tunaamini wewe hujawahi kushindwa na hii vita aliyo nayo Bwana. Huyu ni mtumishi wako, utakwenda kumshindia, apate kushuhudia ili wewe upate kutukuzwa kupitia maisha yake. Mpe amani, mpe furaha, mpe ujasiri tena, mpe kustahimili, mpe kujipanga upya katika imani, kwa sababu mbele yake kuna kushinda. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, pokea muujiza wako, pokea amani ya Bwana, kwa sababu Mungu amekuchagua ili uwe mshindi. Ndio maana amekupa nafasi ya kunisikia. Endelea kusikia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana akupe, akuwezeshe kuyatendea kazi mafundisho haya ili yakuvushe mahali ambapo ulikuwa huwezi kuvuka. Kwa jina la Yesu, pokea muujiza wako kwa jina la Yesu Kristo, amen. Hongera sana mwanafunzi wa Vita Si Yako, Vita ni ya Bwana. Mungu akutunze. Hebu nikuachie namba yangu ya simu kwa ajili ya mawasiliano. Namba zangu ni hizi hapa: 0714 69 54 24. Mungu akutunze, nikukaribishe Kiluvya, na hii namba yangu utakapopiga nitakuelekeza makanisa mazuri ambayo unaweza kwenda kukulia wokovu, kala chakula kizuri, lakini pia ukaenda kusikia mafundisho mazuri ya kusaidie. Na wale wa Jumamosi kule Baptisti, na kukaribisha tena Jumamosi ijayo saa 3 mpaka saa 6 mchana pale Baptisti Sinzamori, nyuma ya kituo cha mafuta petrol station inaitwa Big Bone. Karibu sana na Mungu akubariki na kutunza. Mungu akupe heri na baraka nyingi. Amen.
Msikilizaji, ulikuwa unamsikiliza mtumishi wa Mungu Mchungaji Raphael Joshua wa kanisa la Pentekoste Tanzania, Parish ya Kiluvya kwa Komba. Anakukaribisha kushiriki ibada Jumatano kuanzia saa 10:30 hadi saa 12 jioni. Ni ibada ya mafundisho ya neno la Mungu. Ijumaa kuanzia saa 10:30 mpaka 12 jioni ni ibada ya maombi. Bila kusahau Jumapili ibada inaanza saa 3 asubuhi na kuhitimika saa 7 mchana. Jinsi ya kufika Kiluvya kwa Komba: Kwa mkazi wa Dar es Salaam, nenda hadi kituo cha mabasi Mbezi Mwisho, panda gari linaloelekea Kibaha au Mlandizi, shuka kituo cha Kiluvya kwa Komba. Kanisa lipo upande wa kushoto kama unatokea mji. Kwa unayetokea Kibaha, Mlandizi au Kongowe, shuka Kiluvya kwa Komba, kanisa litakuwa upande wako wa kulia. Bila kusahau, mtumishi wa Mungu anakukaribisha kwenye darasa la kukulia wokovu Jumamosi kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 6 mchana katika kanisa la Baptisti lililopo Sinza Mori, nyuma ya kituo cha mafuta cha Big Bon, Sinza Mori. Asante sana, tukutane wakati mwingine.
Liite jina katika tabu yako,